Kwenye tukio hili.
Kwa kweli ukiangalia muda bado mapema na viti ama vitanda vya kuchangia damu vimekuwa adimu, vimejaa wananchi. Kwa kweli ni jambo la kutia faraja. Mimi na wasifu lakini nawapongeza pia wanayanga wote ambao wamejitokeza, Watanzania wote waliojitokeza kuja kuchangia damu. Ni jambo la faraja na linatia moyo kuona kwamba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, pamoja na kwamba tunahamasisha kuelekea tamasha, lakini tuko tayari kuwasaidia wengine ambao wana mahitaji haya ya damu.
Tumeona kwamba mwaka jana mmekuwa ni klabu miongoni mwa klabu namba 1 kwa kuchangia damu kwa rekodi ambayo iliyotolewa. Mwaka huu naona kabisa mnaenda kushika tena nafasi hiyo kwa mwitikio ambao unaona mpaka dakika hii.
Ukiangalia wingi wa vituo ambavyo tumevitangaza vitakavyotumika katika zoezi hili kwa kuanzia leo mpaka tarehe 12, inaonyesha ni wazi tumejipanga kwenda nchi nzima. Wanayanga wa Tanzania watakaoweza kufika nchi nzima wachangie, na hiyo ina dalili kwamba tutafanikiwa tena kuongoza katika kuchangia damu. Lakini lengo kubwa sio kuongoza, lengo ni kuhakikisha Watanzania wengi wenye mahitaji ya damu wanapata damu safi na salama.
Makamu, Yanga imejipambanua kama timu ya wananchi. Hili ambalo limefanyika linaashiria nini kuonyesha ile azma ya Yanga katika kwa jamii? Jibu ni kamera kule.
Yanga sio kujipambanua. Yanga asili yetu sisi ni timu ya wananchi na tunaendelea kuishi kama timu ya wananchi, na jambo kubwa kwetu ni kurejesha kwa wananchi ambao wanatuzunguka, kwa sababu wananchi hawa wengi ni sehemu ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu yetu. Kwa hiyo sisi ni lazima pale ambapo tunaweza kuchangia mahitaji ya wananchi tutashiriki na tutaweka nguvu kuchangia. Damu ni mahitaji makubwa yanayotakiwa na Watanzania wengi, hasa mama zetu na watoto, hasa upande wa kina mama wajawazito. Kwa hiyo ni jambo jema, tunakwenda kusaidia kuokoa maisha ya Watanzania wengi ambao wanahitaji hii damu.
Vice, siku chache kutoka sasa ni itakuwa siku ya wananchi. Unaona inaenda kuwa siku ya namna gani?
Kwa mwitikio ambao unauona leo hapa, kuja katika kuchangia damu, baadaye watu watapata supu. Naona kabisa tamasha hili kilele chake cha tarehe 12 litakuwa ni lenye mafanikio makubwa. Wananchi wameshadhamiria, nikiangalia mauzo ya tiketi, kujitokeza kwa wingi, na naamini watajitokeza kwa wingi sio tu Dar es Salaam, lakini nje ya Dar es Salaam, lakini kuna ambao najua wanakuja kutoka nchi jirani watafika. Tuna ambao wanakuja kutoka magharibi mwa Afrika, kusini na kaskazini, watafika kwa ajili ya tamasha hili. Kwa hiyo litakuwa ni tamasha lenye mafanikio makubwa kwetu.
Makamu, hapa pengine watu wanajiuliza hili ni jambo la wananchi peke yake au mtu yeyote anaweza kuja kuchangia damu?
Watanzania wote ni wananchi. Kwa hiyo kila ambaye anaweza kufika katika kufanya jambo hili, kwa sababu hii damu tunayoitoa hapa haiendi kuangalia anawekewa mwanachama wa klabu gani, anakwenda kuwekewa Mtanzania. Kwa hiyo kila ambaye anaweza kufika hapa kuchangia damu, mimi ni wasihi tusogee tuchangie damu, kwa sababu mahitaji, narejea kusema, ni mengi na ni makubwa. Tutakuwa tumesaidia jamii kubwa ya Kitanzania na yenye mahitaji ya damu.
Wito wako sasa kwa matawi mengine ambayo yako mikoani, unawaambia nini? Zoezi ndio kwanza mmeshalifungua. Wito wako kwa matawi ambayo yako mikoa mingine mbalimbali.
Tumetangaza vituo vingi sana vya kuchangia damu katika vituo vyote vya damu salama Tanzania, hospitali za wilaya, za mikoa, kata, zimetangazwa kama sehemu za vituo vya kutolea damu. Ni vyema wananchi wakasogea na wakafika hapo kuchangia damu kwa uharaka, lakini kwa wingi sana. Yeah.
Vice, uligusia swala la supu hapo. Unaona sasa imekuwa kama ni tamaduni kwa wananchi. Hii ipoje hii kweli? Na kuna siri gani ndani ya supu hii?
Sisi tunapenda watu wetu wapate afya, wawe na afya njema, kwa sababu msimu ndo unaanza na msimu unahitaji kuwa na nguvu. Kwa hiyo acha wapate supu, wapate nguvu.
Vice Senzo Mbatha Mazingisa amewahi kuhudumu ndani ya Young Africans na ni moja kati ya watu ambao wametoa kongole kuelekea kwenye kilele cha wananchi. Hii ina maana gani kwa ninyi kama viongozi?
Manake ukishakuwa Yanga huwezi kuacha kuwa Yanga. Lazima utaendelea kuwa Yanga, na kwa sababu Yanga ni klabu ambayo tumeendelea kujitofautisha, tumeendelea kuwa mfano kwa vilabu vingine Tanzania na nje ya Tanzania. Ndio maana tunaendelea kuweka alama. Anayehudumu Yanga anaendelea kuwa balozi wa Yanga popote pale alipo. Na mimi nimshukuru na nimpongeze swahiba wangu Malume Senzo Mbatha Mazingisa kwa kuendelea kuwa karibu na klabu yake ya Young Africans.
Tutegemee siku moja tunaweza tukamwona tena anarudi kuhudumu ndani ya wananchi.
Ukishakuwa mwananchi wewe sio lazima ungoje kuhudumu, popote pale unaendelea kuwa mwananchi. Senzo tumekwisha wahi kwenda kaskazini mwa Afrika, akatoka Afrika ya Kusini akaja kaskazini mwa Afrika kwa ajili ya kufuatilia mchezo tu wa Yanga. Kwa hiyo ni zaidi ya kuhudumu. Ukishakuwa mwananchi wewe utakuwa na wananchi popote pale.
Vice, tumalizie na mechi ya tarehe 16 ngao ya jamii, ahadi moja kwa wananchi.
Wananchi, tulimaliza msimu vizuri sana, msimu wa 24 25. Tarehe 16 tunataka tukauanze tena msimu wa 25 26 kwa kishindo kikubwa sana. Tusogee tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa kama tunavyotoa damu leo Benjamin Mkapa. Siku hiyo itakuwa ni ngao ya jamii, kitakachopatikana kitakwenda kwa jamii, na sisi Yanga twende tukatoe kwa jamii, kwa sababu tunaocheza nao pia ni sehemu ya jamii. Tutawapa kile ambacho jamii inatakiwa kupewa.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Moja moja.